Hapa ni katika eneo ambalo jana kulizuka ama zilienea picha mbalimbali za video zikionyesha namna ambavyo gari lililopata ajali ikiwa imepita hapa kwa mwendo mkubwa, na tukatamani kufahamu kamera hii ambayo imenasa tukio lile pamoja na ajali namna ambavyo iliweza kutokea katika eneo hili la roundabout ya Mnara wa Saa katika mji wa Moshi, namna ambavyo imewekwa, lakini pia nani ambaye anamiliki na imewekwa katika utaratibu gani, lakini pia kikubwa ni namna ambavyo nini kimewasukuma waweze kuweka kamera hizi katika eneo hili. Kumbuka pia kamera hii licha ya tukio la jana, lakini pia ilishawahi onyesha tukio ambalo ilionyesha ajali ya bajaji ambayo imekuja ikaingia moja kwa moja katika eneo la roundabout ya Mnara wa Saa hapa mjini Moshi. Hapa nilipo ni sehemu ambapo kuna mtambo wa Clear Camera System ambapo tuko ofisini kwao kabisa, na tutakwenda kumsikia mmiliki wa eneo hili namna ambavyo mitambo hii ama screen hizi ambazo unaziona namna zinavyofanya kazi, lakini pia namna ambavyo wanaweza wakarekodi matukio yanayoendelea katika eneo hili na kuweza pia kuyaweka kama ambavyo tumeona jana video ile ambayo ilikuwa ikisambaa katika mitandao ya kijamii. Ni teknolojia ya aina yake ambayo imekuwa imewashangaza wengi kwamba mji wa Moshi pengine imefungwa kamera, lakini hapa ndipo ambapo tutapata majibu kuhusiana na CCTV kamera hizi ambazo zipo katika roundabout hii ya Moshi.
Hizo kamera ambazo jana zimefanikiwa kuona picha ya ajali ya lile basi, na kamera hizi zimekuwa kwenye hiyo roundabout, ni private company, na niliamua kufunga mwenyewe tu kwa ajili ya wateja wetu kuweza kuwaonyesha matukio jinsi kamera zina record, na pia kwa ajili ya ofisi. Tulikuwa tunaangalia matukio mengi sana kwa sababu kamera tumeziweka zaidi ya miaka 7 sasa bure, tulifanya connection wenyewe na kuziweka hapa ofisini. Kwa hiyo mara nyingi huwa tunaangalia matukio yanayotokea hapo. Kwa hiyo tuliamua kufanya voluntary ya kufunga hizo kamera kwenye maeneo yote ya hiyo roundabout ambayo ndio main, ndio kielelezo cha Moshi yetu, kwa ajili ya kupata hayo matukio ya kawaida yanayotokea hapo. Kwa hiyo kama mnakumbuka pia nyuma kuna bajaji moja iliteremka pia kwenye hiyo roundabout na walipata ajali pale. Kwa hiyo ile video pia watu wengi walifurahi kuona nini hasa ambacho kimetokea pale. Imetokea mara nyingi wakati wa kufunga, na polisi ambao nilienda kuuliza wakasema hakuna shida, kwa sababu mara nyingi hata wao huwa wanakuja linapotokea tukio. Kwa hiyo huwa wanakuja ofisini wanaangalia kujiridhisha ni kitu gani hasa ambacho kimetokea. Saa nyingine kunakuwa kuna gari zinagongana alafu kuna mkanganyiko, hawajui nini kilitokea, nani alikuwa na makosa na ilikuwaje, nani alitokea wapi. Au saa nyingine unakuta asubuhi kumekucha, lakini kuna uharibifu umetokea usiku, labda walevi walipita na gari, bahati nzuri wakaweza kuiondoa ile gari usiku. Kwa hiyo polisi hawajui nini kilichotokea. Kwa hiyo wakija hapa huwa wanaangalia, wana review, kwa hiyo wana uwezo wa kupata yale matukio. Kwa hiyo tumekuwa tukishirikiana. Zinasaidia. Kwa mfano kama tukio la jana, watu wangekuwa wanaongea, kila mtu anasema story yake, lakini ukweli halisi umeonekana. Kwa hiyo hakuna story zaidi ya ile, ni kwamba gari labda ilifeli breki, kilichotokea ndo hichi, ilikuwa hivi. Kwa hiyo kusaidia kwake ni kupata ukweli na sio maneno ya uongo pembeni. Na ningeshauri pia kama kuna uwezekano manispaa ya Moshi inaweza ikatuwezesha, teknolojia tunayo, kwa sababu kampuni yangu ina zaidi ya miaka 8 sasa. Teknolojia tunayo ni kubwa na tuna uwezo wa kufanya kazi nzuri zaidi, kwa sababu kunakuwa kwamba kwanza kuna wizi mkubwa sana wa gari Moshi aina ya Noah zinaibiwa sana. Kwa hiyo mara nyingi huwa nimewaza nikiweza kukava hizo roundabouts au junction kubwa za hapa kwetu, wakiweza kutuwezesha, tuna uwezo wa kusoma namba za gari ukajua ilipita wapi, ikaenda wapi, ilipita saa ngapi, ni gari gani, na wakapata details zaidi za gari gani ilitoka wapi, ilipita wapi, na pia statistical details kwamba tuna uwezo wa kufunga kamera ambayo ina uwezo wa kuhesabu magari mangapi yanapita barabara gani. Kwa hiyo pia ina uwezo wao wa kuwasaidia kuallocate hizo njia, kujua well, hii njia labda imezidi mabasi au njia hii inapita sana gari hizi, basi turekebishe njia hii hapa kwa ajili ya kuweza kuweka mji ukawa katika hali nzuri. Kwa hiyo kamera zinasaidia vitu vingi sana. Changamoto ni kwamba kamera zinahitaji maintenance. Tumeweka nje, ni public, kwa hiyo huwa zinakufa mara kwa mara na ni gharama. Kwa hiyo ikifa, kwa kuwa tumeshaizoea na yale matukio tunayataka, kwa hiyo inabidi ufunge kamera yenye ubora zaidi. Kwa hiyo pesa sisi tunatoa sisi wenyewe ofisini kwamba tufunge kamera ambayo ina ubora mzuri, kuna siku tutapata tukio ambalo ni zuri kama ilivyotokea jana. Kwa hiyo changamoto zipo, ni maintenance na hiyo system ni gharama, ni gharama kubwa. Nimewaza kufunga hilo na mwaka kesho labda naweza nikaongeza sehemu nyingine. Imekuwa ni shida kwa sababu maeneo mengine unahitaji kuweka mnara, unahitaji kuweka vifaa vya wireless, unahitaji system ya solar kwa ajili ya kuendesha vile vifaa ili tuweze kupata connection katika ofisi yetu hapa. Kwa hiyo Process ni ndefu na gharama yake ni kubwa kufunga sehemu nyingine. Hapa tuligharamia waya nyingi sana mpaka kukamilisha hii system kutoka katika ile roundabout mpaka kufika ofisini kwetu, ni waya nyingi sana tulitumia, lakini umbali na hapa, kwa sababu roundabout ilikuwa karibu kidogo na ofisini kwetu. Kwa hiyo mbali na hapa tunahitaji vifaa ambavyo ni vya kisasa zaidi ili tuweze kuanza kuyakamata haya matukio sehemu mbalimbali. System yote pamoja na hizo cable ina uwezo wa kufika milioni 12. Yaani ninachoshauri ni kwamba tumechelewa. Miji ya wenzetu kamera zilikuwepo tangu miaka ya 80, 90, ziko street, na tunaangalia kama mji wa Nairobi umeshaendelea sehemu kibao, zinasaidia sana sana, zinajibu kila kitu kamera. Kwa hiyo nawashauri, kwa kuwa tumechelewa, basi tusubiri tukapata pesa nyingi sana kwa ajili ya kufanya mradi mkubwa. Tunaweza tukaanza taratibu kwenye yale maeneo ambayo ni ya muhimu sana. Tunaweza tukaanza tu taratibu, zikakusanywa hizo unit, tukamaliza sehemu moja, tukaenda sehemu nyingine. Kuna uwezekano na kuna uwezo wa kufanya hicho kitu. Kwa hiyo inasaidia kwenye masuala ya usalama. Kama tukio la jana, tuna kamera tumefunga nyingi. Tuna mashine kama tatu hapa kwenye hii system yetu. Kwa hiyo kuna skrini hii, kuna skrini ya pili na kuna skrini ya tatu pia. Kwa hiyo naweza nikawaonyesha tu kamera chache, ni kwamba hapa sisi tunapata view ya hii roundabout. Kwa hiyo matukio mengi unakuta mtu anatokea huku, mwingine anatokea huku, wanagongana. Kwa hiyo kunakuwa kuna vurugu. Kwa hiyo mara nyingi huwa inatoa majibu. Na kuna kamera nyingine ambayo tulifunga ambayo ina sauti, ni hii hapa ambayo inatoa sauti. Kwa hiyo hii ilionyesha wakati ile basi imeteremka kwenda kwenye roundabout, na kama mnakumbuka ile basi ilionekana imepita hapa kwenda kugonga zile gari nyingine. Kwa hiyo zile video tulizitoa jana jioni na kuweza kuwaonyesha watu kwamba ni kitu gani ambacho kimetokea. Kwa hiyo hapa kwa miaka yote 6 au 7 ambayo tumefunga hii system, yamekuwa yakitokea matukio mengi sana, sio mchana au usiku, lakini mara nyingi tulikuwa hatuyasambazi. Lakini kwa kuwa sasa hivi tunataka kuyatoa ili watu waone umuhimu wa kamera, na tunatamani sana kupewa hiyo kazi kwa ajili ya kuweza kuongeza ulinzi kwenye maeneo mengine. System ya kamera inakuwa ina kamera zenyewe ambazo zipo kule mahali ambapo tumezifunga. Kuna waya ambazo zinakuwa pamoja na umeme, kwa hiyo zinakuja zinaingia kwenye mashine hizi. Ni mashine zetu kwa ajili ya kurekodi, zinarekodi matukio yote. Kwa hiyo ndani huku tumefunga vifaa kwa ajili ya kurekodi. Kwa hiyo kwa mfano tukio likitokea, tuna uwezo wa kupata rekodi zaidi ya miezi miwili. Kwa hiyo kinaweza ikawa kimetokea kitu na mtu hakuweza kufahamu kwa wakati ule, au labda alipata ajali bahati mbaya akaenda hospitali akakaa labda wiki 3 wiki 4. Kwa hiyo anaweza akarudi akasema, nilipata ajali hapa, mnaweza mkaniangalizia. Kwa hiyo tumefunga vifaa huku ndani kwa ajili ya kurekodi haya matukio. Kwa hiyo anarekodi usiku na mchana. Kwa hiyo hata kama sisi tumefunga ofisi hatupo, na tulitengeneza pia mfumo wa umeme wa ziada, ni backup battery. Kwa hiyo hata umeme ukatike hapa kwetu hata siku 2, hizi kamera hazitazima, zitaendelea kurekodi tu matukio kama kawaida. Kwa hiyo tulitengeneza mfumo ambao una uwezo wa kurekodi usiku na mchana hata kama sisi hatupo ofisini.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.